Mchungaji Mwaipopo akiwa anachagiza mambo mengi sana katika siku ya leo. Wanaoingia sasa hivi kutuongoza katika ibada ni kwaya ya Kawajense. Karibuni sana kwa ajili ya ibada. Niwakumbushe wale wote wenye matangazo, wasilianeni na katibu wa mtaa Eliki Nemason ili kuratibu matangazo haya. Lakini wale ambao mna watu kwa ajili ya kubatizwa, hakikisheni wameandaliwa kwa ajili ya ubatizo. Ubatizo huu utafanyika mchana. Asubuhi hii tuna programu ya uimbaji na zingine zitakazoendelea. Nitaendelea kukujuza yanayoendelea hapa. Mungu akubariki sana tunapoendelea katika ibada ya asubuhi ya leo. Karibu sana mwenyekiti wangu wa zamu, karibu sana Gerard Meda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana kwenye ibada takatifu siku ya leo, na hii ni kwaya ya Kawajense kwa ajili ya programu. Karibuni. Tutasimama wote na kuimba wimbo namba 220, beti mbili tu kwa kuchangamka.
Asante, ili tangazo lisiende live, eh. Niombe vijana, eh.
Shaji wa nyimbo 220, vitabu vikubwa. Mwenyekiti mwenza, unaweza ukaimbisha.
Kitabu cha Bobea Andikoni linatoa kitabu cha Mathayo 15 fungu la 21 na kuendelea. Anasema Yesu akaondoka pande za Tiro na Sidoni. Nasema Yesu akaondoka pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo akamtokea akipaza sauti akisema, Bwana unirehemu, Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo wachafu.
Fungu la ukariri katika lesoni ya watu wazima linapatikana Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 8. Nao linasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Basi tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba uliye mbinguni, asante sana kwa wema na huruma zako, umeweza kutulinda kwa muda wa siku 6 hadi siku ya leo, siku yako takatifu ya Sabato. Umetukusanya wote katika shughuli njema tukiwa salama. Baba, jina lako litukuzwe. Baba, tumetanga mbali, tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunapiga magoti mbele zako tukuomba msamaha wako wa dhambi ukishuke juu yetu. Baba, masaa haya tunapojifunza katika kipindi hiki cha sehemu ya tatu, tunaalika Roho wako mwema awe pamoja nasi, waongoze wanaofungulia kipindi hiki waweze kufika salama, tukajumuike nao kwa pamoja. Tunashukuru Baba kwa matukio haya ambayo ya siku ya leo umetukusanya mitaa miwili, mtaa wa Mpanda mjini na mtaa kwa Wajenzi. Baba, tuongoze kwa umoja, tukatende sawasawa na mapenzi yako. Ndilo ombi na shukrani kupitia jina lako Yesu Kristo, amina.
Ni kipindi kizuri sana kwa kumtukuza Mungu. Kwaya Kawajense, karibu.
Wamenikimbia nilipokimbia mbali na uso wa Bwana, nikafanya urafiki na watu wa dunia, nikidhani nitapata faraja ya moyo wangu, sasa wamenikimbia. Naja kwako Bwana nisiyestahili, unitue mzigo wa dhambi. Najuta kwa yote niliyoyatenda, Bwana wangu nakuomba unisamehe. Naja kwako Bwana nisiyestahili, unitue mzigo wa dhambi. Najuta kwa yote niliyoyatenda, Bwana wangu nakuomba unisamehe. Naja kwako Bwana